Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameendelea kusisitizia umuhimu wa salamu na ushirikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Atwoli amesema kwamba ushirikiano huo utatimiza ndoto ya Rais Uhuru Kenyatta ya ajenda kuu nne za serikali ya Jubilee. Atwoli aidha ameunga mkono kikamilifu juhudi za mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuwakabili wafisadi vilivyo bila mapendeleo. Katibu mkuu wa COTU aliyesema hayo huko Gem katika kaunti ya Siaya.
Na mimi nataka kuonya watu wa Kenya, wasipounga hii handshake mkono, the young Kenyan generation will fight for a rebirth of Kenya, for a new Kenya. Na hiyo ndio kitu hatutaki, rebirth, because rebirth will target wazee kama sisi, those people who are resistant to change. Wale watu hawataki kubadilika, wale watu wanapenda wizi, hawataki kutoka kwa wizi. Na sisi tumeambiwa wameweka pesa kwa nyumba. Na mimi wiki ijayo nitakutana na Raila, na wiki ijayo pia nataka kukutana na Uhuru. Hizo pesa watangaze siku za kutolewa kwa manyumba, na sisi ambao hatuna pesa tuwe pale kupatiwa hizo pesa. Mimi nataka mikora wawe connected everywhere, hata kama wako huku Western, because wanakula peke yao na Wakenya wengi wanapata shida. So we want to support that. Tunataka kusupport hiyo patch hiyo ya watu kuchukuliwa. Tunataka kusupport peace katika nchi hiyo, nchi ya amani, na tunataka kusupport initiative inafanywa na serikali.